Seme wewe ni Bwana. Nyosha mkono wako na kusihi.
Kisa na maana nipate uzima jamani, yeah. Ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi. Ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, umekuwa mwema kwangu, umenitoa gizani nilipokuwa nimeshikwa mateka, ukanipa tumaini, kwako nikajificha. Sasa nitakupa nini? Iwe sawa na yale umetenda, hakuna ila moyoni. Sifa nitakuimbia, ilikugharimu msalabani unifie, hivyo inanibidi sifa nikuimbie, wema wako niseme, ili na wengine wakujue, wote waungane nami na wazee 24, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, umekuwa mwema,
Kilichofanya wewe ni changamoto, badilisha changamoto, badilisha changamoto, ingia katika maisha ya furaha.
wacha niringe, umekuwa mwema, oh, Yahweh, oh, umenitendea.
Na changamoto hiyo inasema na haja zenu julikane mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa hiyo unapojulikana mbele za Mungu, maana unaondoa sasa ile tatizo sijitwike wewe. Yesu anasema mtwikeni fadhaa zake zote, mtwikeni fadhaa zenu zote, nami maanake anataka kuwatua, anataka kutua mizigo. Wewe sina mzigo wote katika maisha yako, mzigo wote mtulie Bwana Yesu. Naamini kabisa hamtafanikiwa kuishi kwa kiwango kile ambacho ungetazamia kiwe, lakini kwa sababu kila mmoja anakuwa na tabia za kwake. Sasa tabia hizo zinaweza kila mmoja mkakuja kuna maintain kuna tabia moja kutokana na namna mtakavyokuwa mmejikita mbele za Mungu na mmedumu katika neno la Mungu, na wakati huo mmeendelea kuamini kwamba Mungu yupo pamoja nanyi.
Mungu, mtaishi Kikristo nyumbani mwenu, nikimlea mtoto huyu katika ibada na mafundisho ya kanisa, ili amfahamu Kristo Mwokozi wake. Kama ni hivyo, naomba mjibu, ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Na wauliza tena, mnamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote? Sasa semeni mpenda Bwana wetu Yesu Kristo. Kama ndivyo mjibu, kwa msaada wa Mungu tutakuwa. Kwa msaada wa Mungu tutakuwa. Tuombe. Wetu wa kweli, tujalie Adamu wa kwanza aliyemo katika mtoto huyu azikwe, mtu mpya aonekane, twakusihi. Basi tunapoingia sehemu hii ya pili ya ndoa, niombe kwaya zilizojisajili kwa mpaka sasa ni moja. Kwaya kutoka Makambako imefika. Kwaya Sayuni imekamilika. Imekamilika. Basi niombe kwaya ya Sayuni.
Simame tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tuna kila sababu ya kukushukuru sana kwa ajili ya huruma na upendo wako unaotujalia siku zote za maisha yetu. Asante Mungu kwa ajili ya zawadi ya siku ya leo hii ambayo umetupa, siku ambayo inaambatana matukio mazuri haya ya kuenda kusifu na kutukuza kwa ajili ya vijana wako hawa ambao wako mbele yako siku ya leo kwa ajili ya kuweka ahadi ya kuishi pamoja kama mke na mume. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina kubwa.
Neno la Mungu tuliochagua katika ibada hii ya ndoa ni kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 mstari wa 29 hadi 32. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 mstari wa 29 tutafika mstari wa 32. Neno la Mungu linasomeka hivi: neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mliitwa, mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wala wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nataka amina kubwa.
Amina kubwa.
Maana mmesema wenyewe mnataka amina kubwa. Kwa hiyo naomba amina kubwa.
Amen.
Kwa sababu hapa kila mmoja ana furaha, ana amani.
Amen.
Naamini kabisa hakuna mtu aliyekuja akiwa na kinyongo moyoni.
Amen. Amina kubwa.
Hata aliyekuwa na kinyongo akifika hapa basi uwe na amani.
Amen.
Maana tulio wengi tuna amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hata kama umekuja kidogo na kinyongo nyongo, basi kinyongo hicho unaachia pale mlangoni, ukifika hapa ni yamekuwa.
Yamekuwa leo kwa ahadi.
Na kwa kweli naamini yamekuwa. Ahadi hayawi hayawi.
Amina kubwa. Yamekuwa.
Tulizo. Hayawi hayawi.
Yamekuwa wifi, yamekuwa. Tayari. Yesu yupo, Yesu yupo.
Yamekuwa. Hayawi hayawi, lakini yamekuwa kama yalivyo.
Yamekuwa.
Tulihangaika muda mrefu, tulitembea, tulifanya nini, hatua kwa hatua, lakini leo yamekuwa hivi yalivyo. Na kwa kweli ndio hatima yake.
Ndio, ndio hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hatima hii ni kweli kwamba tulitazamia sana, ila hatukujua itakuwaje. Na hata wakati fulani, hata asubuhi tulipokucha, hatukujua hatima itakuwaje, ila hatima yake ndio hii.
Ndio hii mtu.
Kwa hiyo hapa kwa kweli tushangilie, maana hatima hii ninaamini kwamba ni hatima nzuri inayopendeza, maana watu wameshajaa. Kwa sababu mnafikiri hivi kweli watakuja, atakuja nani na nani? Hata wamekuja watu wengi. Tumeshasikia watu wametoka wapi huko Ludewa. Watu wa Ludewa karibuni sana. Karibuni sana. Leo kwa kweli sisi sote tulioko hapa kwa pamoja tunamshukuru sana Mungu, maana ametupa nafasi hii sasa ya kuweza kushuhudia wenzetu hawa Ahadi na Tulizo wanapoonyesha picha ya kitu hicho halisi walicho nacho katika mioyo yao. Kitu halisi walicho nacho katika mioyo yao, na kitu hicho si kitu kingine, lakini naamini kwamba ni dhamira ya dhati. Huko alikofanya kazi aliona wanawake, hapa aliwaona wanawake, chuoni aliwaona wanawake na mahali pale, lakini hakuna kote huko roho yake atua mahali fulani. Sasa basi wakasema sisi sasa tunasema kwamba tumedhamiria kuishi pamoja kama mume na mke. Sasa na wazazi walikubali, wakasema haya, kama ninyi mmekubali na mmeamua uamuzi wenu wa dhati huo, basi sisi sasa tunafanya mambo mbalimbali.
Na sisi jamaa tumekuja. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tumekuja. Yaani hivi tulivyokuja, tumekuja kwa kudhihirishwa siku hadi siku. Kwa sababu mpaka sasa tunaona kabisa mnapendana, mmekubaliana na mnang'aa kweli kweli. Na mnang'aa kweli kweli. Dhamira hiyo iliyofichika ambayo kwa kweli hata sisi hatujui, hata umati haujui, hata wazazi wenu hawajui. Hawajui. Mzee nani? Mzee Ngimbudzi. Unajua kitakachoendelea baada ya
Niko gizani kabisa.
Maharusi. Umesikia jamaa? Siji katokea hivi. Kila mtu ashuhudie kwamba kwa kweli tulifanya kazi, sio vinginevyo. Dhamira hiyo ya pekee ndiyo hakika imefanya sisi sote toka sehemu mbalimbali kukutana katika ibada hii. Yaani ibada hii maana yake ratiba zote hata mbele za Mungu. Mungu ameshatuma malaika zake kwamba sasa ibada ya ndoa ya Ahadi na Tulizo sasa. Na kwa kweli tunapokea baraka nyingi sana kwa njia ya ibada. Matairi ya gari sasa hivi yametembea. Magari humo nje naona yako mengi mengi tu. Tairi yamechakaa, tairi ya pikipiki, tairi ya gari na nini. Naona hapa sura nyingi sana kutoka Makambako, kutoka sijui wa Makambako, punga mikono. Asante sana. Namuona hata mwinjilisti wangu Nyambulapi. Punga mkono Nyambulapi. Kwamba umepita katika viwanja mbalimbali ukisema nasi, ukitukumbusha katika mambo mbalimbali yahusuyo maisha yetu, na zaidi sana maisha ya hawa vijana ambao wataanza hivi karibuni. Baba Mungu, tunakushukuru, tunaomba kibali kutoka kwako kwa njia ya maneno haya, ili watu wako hawa wakabarikiwe, na kwa njia ya maneno haya basi wakaendelee kutiwa nguvu na kutembea katika njia yako. Baba Mtakatifu, usituache, uwe pamoja nasi pia kwa ajili ya matendo mengine yatakayoendelea mahali hapa. Baraka zako Mungu zikaendelee kutufunika mahali hapa, na ubariki kila mmoja mmoja ambaye amekwenda kusikia neno lako, na ubariki neno lako katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Na akatuwakirimia wanadamu vipawa vya mtu kuwa na mwenzi, uwezo wa kupenda na kutunza na kulea watoto. Yesu alithibitisha agano la ndoa na akafunua upendo wa Mungu mwenyewe kwa kujitoa pale msalabani. Roho Mtakatifu asaidia wale walioungana katika ndoa kuwa alama hai za neema, upendo, uaminifu wa Mungu. Aidha, ndoa ni tukio la kibinadamu likiambatana na viapo vinavyoshuhudiwa hadharani katika ibada. Ahadi hizi huzungukwa na uwepo wa mashahidi maalum na watu wa Mungu wengine pamoja na ushahidi wa neno la Mungu na sala za baraka kwa wahusika. Wapendwa, Ahadi na Tulizo, mmesimama mbele ya Mungu mtakatifu na mbele ya usharika huu kuifunga ndoa yenu. Ndoa ni zawadi toka kwa Mungu. Sisi tunawaombea ili Mungu Mwenyezi awabariki na kuwaongoza katika unyumba wenu siku zote. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu muunganishwe ili muishi pamoja kwa kusaidiana na kusikilizana siku zote na kuitiisha.
Ikaijaze nchi.
Sikilizeni jinsi Kristo anavyofundisha kwa vinywa vya mitume wake Paulo na Petro, akikaza kuwa mume na mke waishi pamoja na kuwa na hali ya kunyenyekeana katika kicho cha Bwana. Anasema, enyi wake watiini.